Watetezi wa haki za binadamu wamesifia idara ya mahakama kwa kile wanachosema ni utatuzi wa haraka wa kesi inayohusu mauaji ya Elizabeth Ibrahim Ekaru ambaye alikuwa mwanaharakati. Wanaharakati hao wakiongozwa na Grace Lolim walimpongeza Jaji Edward Muriithi wa Mahakama Kuu ya Meru kwa kuweka tarehe 25 mwezi Julai mwaka huu kuwa siku ya kutoa hukumu. Mshukiwa wa mauaji hayo Patrick Naweet ambaye alikuwa jirani yake marehemu Elizabeth alipatikana na hatia ya kumuua Elizabeth tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2022. Mshukiwa huyo anasemekana alimdunga kisu marehemu katika shule ya Kambi Garba katika kaunti ya Isiolo ambako alikuwa amehudhuria mazishi yaliyochochewa na mzozo wa ardhi.
Ningependa pia kushawishi wenzangu wanawake, wanaharakati wote, jamii huku nje, kwa sababu pia tunajua kesi huanguka kwa sababu watu wengi wanaogopa kutestify kotini. Watu wengi wanaona wakikuja wakipeana ushuhuda, wao pia ni kama watashikwa, wao pia ni kama pengine watakuwa marked, watakuwa tortured. But hii ni kusema kwamba access to justice is possible.
Nataka kutoa wito ya kwamba ni lazima tuweze kusema. Tukiona yale mambo ambayo yamepangwa tuweze kusema, labda tunaweza kuzuia, na kama basi imeweza kufanyika tuweze kutoa sauti, tupige ripoti mahali popote, tupige kwa polisi, tupige kwa chief, tusikose kupiga ripoti zetu, kwa sababu unaweza piga mahali moja na iweze kusimamishwa.